Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Juma Lokole ameweza kumtupia sifa mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweza kumposti Zari na kuandika mtoto mrembo. Amekuwa na kawaida Juma Lokole kuwetupia picha hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kwa namna moja ama nyingine tunaona ni picha moja nzuri sana na ni moja ya picha ambazo Zari the Boss Lady ameziweka kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa aliweza kutanguliza emoji ya white pamoja na red ikiashiria nguo alizovaa ambazo ni white pamoja na nyekundu. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akaandika mtoto Jojo hatutumii nguvu kama kambale kujionyesha. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zari ni kwamba ni mtoto Jojo hatumii nguvu kujionyesha. Manake kama ni mzuri ni mzuri tu na kizuri huwa kinajiuza. Mmoja kaandika kama Mobeto. Mwingine anasema kwamba tengua kauli, sema mzee mrembo, au sio? Akisema tengua kauli kwamba huyu Zari ni mzee mrembo. Mwingine akaandika kama nikiwa bibi nakuwa kama Zari, na mimi nataka kuwa huu uzee, sio niwe mdogo kama niwe kama wewe. Mwingine akaandika kwamba na huwezi kuwa hivyo sasa. Mwingine akaandika ila domo alichemka kuachana na hiki chombo, saizi kabaki kama hamu kawaida jamani, kipindi yuko na huyu dada kila mwanamke alimlilia da, na kila malaya alimtaka. Malaya waliteseka hadi ndugu wa Domo walikuwa wanaumia, walimwona Domo anajidai, saizi kila mtu yuko mbali, amebaki na Zuchu. Hii kauli hii manake Diamond pengine amekosea sana kwa namna moja ama nyingine kuweza kumwacha Zari the Boss Lady, na kwa namna moja ama nyingine tunaona watu wanamcheka Diamond, ikiashiria ndugu jamaa na marafiki, au sio, walikuwa wanamuonea gere Diamond. Na sasa hivi amebakia kama Harmonize, au sio? Haya, mwingine akaandika mbona kama au basi. Anataka kusema kitu fulani hapo kwamba mbona kama. Mwingine anasema kwamba bado najiwazia tu. Mwingine anasema kwamba kashaanza kufanya botox huyo. Botox sijui ni kitu gani. Kupitia comment moja akaandika kwamba mtoto mzuri Uganda sauce anaipinga akanye watermelon nzima nzima. Haya bwana. Mwingine sema baby wa baba mdogo, mtoto mbichi kabisa huyu. Mwingine kaandika sana kama hana watoto watano. Zari ana watoto watano, watoto watatu aliozaa na Ivan, marehemu Ivan, lakini pia wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan ambao wamezaa pamoja na Diamond. Mwingine akaandika kwamba wamtaka katika wanawake wote wa Diamond hakuna kumfikia Mama T, maana na hatatokea. Au sio? Manake katika wanawake wote wa Diamond, hapa kwa Mama T, Mama Tiffah, ni kwamba hatakuja kutokea kama yeye. Mwingine akaandika kwamba kafanya surgery ya mikono, oh, maana mamkwe huwa ana kono kama paja. Akisema kwamba inawezekana amefanya surgery. Hii maana yake ni kwamba kuna mwingine anaongeza urembo kutumia artificial sauce, na kuna namna moja ama nyingine tunaona kupitia akaunti yake ya Instagram. Tunaona wengine anasema kwamba ana mkono mkubwa sana, manake alienda kwenda kupunguza, alienda kupunguza, na hii inawezekana kwa mtu yote anataka kuwa binti, au sio? Anataka kuwa binti, yani wewe ni mkubwa lakini unataka kuwa kama binti mdogo mdogo. Sasa jua kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana. Inawezekana. Na mwingine kaandika kwamba tena mzuri haswa. Mwingine sema the game changer. Mwingine sema mama mrembo. Mwingine sema Ugandan sauce kwamba ni tamu ya Uganda. Mwingine kaandika wapi filters tu. Yani uzuri mrembo wapi? Manake anamalizia katika ile comment ya Juma Lokole kaandika wapi? Ni filters tu hapo. Haya, mwingine kaandika kwamba haswa haya, anasema Juma mkono wa shangazi umepinda kwa mbali. Au sio? Yeah. Kwa nini mna hasira sana? Wa maskini mubaya da, njaa mbaya, alafu huyo aliyepinda mkono hata huo mkono haufikii kwa nzuri. Hebu kunyweni Panadol, labda mtapata nafuu ya wivu. Akisema kwamba pengine watu wanamwonea wivu Zari kuzungumza hivyo. Mwingine anasema kwamba njaa mbaya pengine yani unamchukia mtu lakini ndio hivyo. Mwingine anasema kwamba shangazi vipi, mbona jasho la meno la kutoka mchana huu, umaskini na kupinda mkono vinakujaje hapa? Hebu tolee njaa mie. Mwingine kaandika ndo tufanyeje sasa. Mwingine sema kwamba njaa umevimbishana mshipa. Hatari sana, mambo mengine haya siwezi kuyasoma. Mwingine kaandika kwamba kiboko ya Diamond. Mwingine kaandika Diamond arudi tu kwa Zari wale watoto. Akisema aweze tu kurudia tu na Zari wale watoto, na baada ya kulea watoto mambo mengi yataenda vizuri. Na kuna mmoja nipenda akasema kwamba Zari the Boss Lady, kwa namna moja ama nyingine ni yani Diamond alikosea sana. Hata wale watu wale majirani zake, ndugu zake, marafiki, celebrities walimuona kabisa kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine ame score. Lakini sasa hivi wanasema amebakia kama Harmonize tu, kawa kawaida tu, yani ndio hivyo. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine watu wanamuomba sana Diamond amrudie Zari. Yani wanamuomba sana Diamond amrudie Zari. Itakuwaje? Je, anaweza kukubali kweli? Mwingine anasema ila aliyegundua editing na Uturuki motoni wawekwe high table. Kwamba na imekuja kuleta shida sana. Mwingine anasema kwamba Paula anasubiri. Mwingine anasema hanizidi mimi, wameamua kuwa dalali mwenyewe yanko, au sio? Mwingine anasema kwamba kaweka maoni yake, kaweka emoji za fire. Wengine wamekuwa wakitoa maoni yao, lakini ndio hivyo. Yeye Juma Lokole anamuita Zari the Boss Lady, mtoto mrembo. Je, unamuona Zari kwa namna moja ama nyingine yuko vipi? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Utakuwa unapata habari mbalimbali, Zari, Tanasha, Zuchu, yani hakuna kuegemea upande wowote. Tutakuwa tunachanganya tu habari. Tukutane katika habari nyingi zaidi ndani ya Mtoto Media.